Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote unaposikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyoka. Nimekuja ili pale palipopotoka katika maisha yako papate kunyoka. Nimekuja ili pale palipopinda katika maisha yako papate kunyoka. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, somo la leo limesimamia kichwa cha ni utimilifu wa wakati wa neno la Mungu kuwa adimu kwa watu, kwa manabii na wazee, na umepata kutimia hivi sasa. Na uthibitisho tunaweza tukauona katika maandiko matakatifu kwamba umefika ule wakati wa neno la Mungu kuwa adimu kwa manabii, kwa wazee na kadhalika, kwa watu ambao wanategemea kwenda kwa manabii ili wapate kusikia, waende kwa wazee ili wazee wapate kuwapa mashauri. Na pale wanapodiriki kutaka kufanya hivyo, wanapofika wanakutana na neno hili katika kitabu kile cha Amosi 8 mstari wa 11 mpaka 13. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Hivyo ni wakati ambapo tunaona neno la Mungu linasema utakuja wakati wa njaa katika nchi. Hebu tuone hii njaa inayozungumziwa ni ipi. Anasema si njaa ya kukosa chakula, hapana, wala kiu ya kukosa maji, hapana, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hivyo ndugu mtazamaji, umekuwa katika mawazo yako mara nyingi ukiwa unatafuta namna ya kujua nini chanzo cha hali halisi ya magonjwa ya mlipuko kama hii COVID-19. Mara nyingi umejikuta ukiwa na maswali mengi juu ya kwamba kwa nini tusipate taarifa juu ya mlipuko wa magonjwa, kwa nini tusipate taarifa juu ya matetemeko ambayo yanaikumba dunia mahali na mahali kama vile Afghanistan ilivyotokea hivi juzi. Kadhalika vile vile umejikuta ukiwa una maswali mengi, kwa nini hali ya ukame imekosekana? Yote ni njaa ambayo imeikumba watu, na kujikuta hiyo njaa angalau uende kwa watumishi wa Mungu, manabii na mitume, ili upate jibu kwao, na ukajikuta hujaweza kuyapata, na ndipo ulipojikuta unadiriki kwa kinywa chako kusema hakuna manabii. Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Mungu hajawahi kuishiwa, Mungu hajawahi kupungukiwa hata kwa namna yoyote ile. Hata wakati ule ukisoma kwenye habari za Eli, Eli alipokuwa amekuwa mzee na kadhalika, Eli macho yake akawa amepofuka. Hapo hapo Mungu akawa amemuinua Nabii Samueli ili aweze kusema kwa baada ya maneno ya Mungu yalikuwa yamefumbwa na yalikuwa hayako dhahiri kwa kipindi kile. Hivyo umekuja tena huo wakati ambapo maneno ya Mungu sio dhahiri kwa watu na sio dhahiri kwa manabii na mitume, lakini yuko Samueli ambaye Mungu anampa majibu juu ya kile kinachoikumba dunia sasa. Ndio maana anasema angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta hiyo njaa ya kukosa maneno ya Mungu na kiu ya kukosa kupata neno la Mungu na kadhalika, na kukosa kuyasikia maneno ya Mungu na kukosa kujua nini kilichopo, kijacho na kitakachokuja baadaye. Nao watatangatanga. Hivyo tunaona watu wanapojikuta wana kiu ya kutaka kujua nini kinatokea dunia sasa, wanajikuta wanatangatanga toka bahari hata bahari na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio. Hivyo watu watajikuta wanapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Hivyo wanatafuta neno la Bwana, na unakuja wakati huu ni mwanzo tu wa kujikuta watu wanatafuta majibu wasiyaone. Utakuja wakati ambao unatamani kuokoka isiwezekane. Kumbuka hata wakati ule mzee Nuhu alipojikuta anawaambia watu kwa neno la Mungu tujenge safina, kwa maana Mungu amekusudia kuigarikisha dunia. Wakati huo watu walikuwa wamebeza wasiweze kusikiliza neno lile ambalo Mungu alimpa mtumishi wake Nuhu, wakati ambapo alimpa maneno ambayo yalikuwa katika hatua ya watu kujikuta dunia Kuangamizwa kwa sababu ya maovu na dhambi za wanadamu, na akionywa kwa mambo ambayo hayajatokea bado, hivyo akajikuta anaeleza maneno ambayo hayajatokea bado. Ndio maana na mimi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, huu nabii na utabiri mwingi ninaotoa katika huu mtandao wa Yerusalemu TV, channel yangu ya Yerusalemu TV, ni moja ya mambo ambayo hayajatokea bado. Ndivyo na Nuhu naye alijikuta akiwaambia watu tujenge safina, na wakati huo walipokataa kusikia maneno ya Mungu na walipombeza na kuona kwamba haiwezekani hata safina ambayo kuelea juu ya maji kama wewe ulivyowaza kwamba je, Mungu anawezaje kumtumia mtu kama huyu? Labda wengine wanawaza mtu labda uwe na cheo, labda uwe mtu una jina, lakini leo mmejikuta kwa akili zenu mnatafuta watumishi manabii wenye majina, unatafuta wachungaji wenye majina, wazee, ili kupata mashauri kwao, lakini msione mashauri, lakini msione yale ambayo yanajulishwa. Ila Samueli ndiye Mungu alikuwa amemuita ili aweze kumjulisha juu ya kile kitakachokuja kumkumba Eli, na vile vile nimejulishwa juu ya kile ambacho kuna kinachokuja kuikumba dunia. Kwa hiyo badilisha namna ambavyo unawaza, badilisha namna ambavyo unafikiri kwamba mpaka mchungaji pale ambapo unaendea pale kupata neno la Mungu ama kusali ndipo utakapoweza kupata majibu haya. Ndugu mtazamaji, Eli alikuwepo asiweze kupata maelekezo, na kina Eli wa wakati huu bado wapo nao na kadhalika, lakini Samueli ambaye Mungu atampa maelezo hata juu yako Eli yuko na anazungumza na wewe hivi sasa. Ndio maana maandiko yanasema nao watatangatanga toka bahari hata bahari, kama vile leo watu unavyoona wanatangatanga kutafuta namna gani wapate neno la kweli. Pale unapomwona mtu ameingia hapa akatoka, akaingia pale akatoka, ni anatafuta neno la kweli la kuweza kumvusha, anatafuta namna ambavyo atajua nini kinaikumba dunia, mashamba, mvua kukosekana, anatafuta namna ya kupata majibu juu ya volcano, juu ya matetemeko, juu ya vimbunga, juu ya hali ya magonjwa ya mlipuko kama COVID-19. Watu wana kiu ya kutafuta kujua ni nini ambacho Mungu anataka azungumze nao kwa kupitia vile ambavyo vinaonekana dunia sasa. Hivyo watu wamejikuta wakizunguka huko na huko kulitafuta neno la Bwana la juu ya kile kinachotokea duniani ila wasione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, wanakuwa na kiu. Hapa tunaona mabinti watakuwa na kiu, vijana watakuwa na kiu, watu watakuwa na kiu, na wakiwaendea watumishi wa Mungu, wakiwaendea mitume na manabii, na hiyo sheria itampotea kuhani. Na tuone uthibitisho huo katika hichi kitabu cha Ezekieli 7. Ukisoma Ezekieli 7 na ule mstari ule wa 25 utakuta namna ambavyo watu wana kiu ya kutaka kufuta neno la Mungu, na wataenda kwa watumishi wa Mungu na watajikuta hawapati kile ambacho wanakitazamia kwao. Tuone uthibitisho huu katika Ezekieli 7 na ule mstari wa 25. Inasema hivi, ukisoma Ezekieli 7 na ule mstari wa 25 unapata majibu ya kile ambacho watu wana kiu ya kupata kujua nini kinachoikumba dunia na nini kinachojiri katika ulimwengu, na ili hali hata wengine hawana habari ya kwamba ni wakati wa kutengeneza na Mungu, kwa maana Yesu Kristo yupo karibu. Uthibitisho ni huu katika hichi kitabu cha Ezekieli 26 Ezekieli 7:26 inasema, madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, kwamba umeona nini ama umesikia nini au Mungu anajulisha nini. Kwa hiyo tunaona watu, maandiko yanasema nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani. Hata sheria ni neno la Mungu. Biblia inahusu sheria, inahusu sheria, hati za kisheria. Biblia haihusu mambo ya kidini. Biblia inahusu hati za kisheria, kwamba ni sheria na kwamba ni neno gani ambalo sasa Mungu anataka tulipate kulijua linalotaka kuikumba dunia hivi sasa. Hivyo tunaona, lakini hiyo sheria itampotea kuhani na mashauri yatawapotea wazee. Watu watatafuta namna gani, basi tumekosa huku, tuende kwa wazee watupe mashauri namna gani tufanye.
juu ya hali halisi inavyoendelea mashambani, juu ya hali halisi ya mifugo inavyokufa kulingana na ukame, juu ya matetemeko yanayotokea duniani, juu ya njaa, juu ya kila adha ambayo inaikumba dunia hivi sasa, juu ya vita vinavyoendelea duniani, lakini wasipate mashauri hayo. Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ndipo watu wanapojikuta wanadiriki kutekeleza neno hili katika kitabu hichi cha Zaburi. Ukisoma Zaburi 74 na ule mstari wa 9, wakijikuta wanafikia hatua kudiriki kuzungumza hivi katika hichi kitabu cha Zaburi 74 na ule mstari wa 9, hatuzioni ishara zetu, maana watu wametegemea kuona ishara, na kadhalika manabii nao wametazamia kuona maono na ishara. Ndio maana hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii. Huku watu wakidiriki kusema, na hata wewe umekuwa ni mmojawapo wa kusema hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata lini? Huku akiwaza hakuna sasa ajuae, wachungaji hawajui, watumishi hawajui, manabii hawajui. Lakini kuulize ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Mungu hajawahi kuishiwa. Ina maana kukikosekana na nabii ambaye ni mwakilishi wa Mungu, maanake Mungu hayupo. Lakini Mungu hajawahi kuishiwa, na Mungu yeye ni leo, jana na hata milele. Wakati wanapokuwa bize watumishi, manabii, mitume na mambo mengine, Mungu atakuwa na muda gani kusema na wao, ili hali wako kwenye ujasiriamali, ili hali wako katika shughuli za kidunia, hawana muda wa utulivu ili kupata kulisikiliza tena neno la Mungu. Wamekuwa wakosaji, wamekuwa wazinzi, wamekuwa washerati, wamekuwa wakitenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ni wakati gani Mungu atakaotumia nafasi hiyo kuwapa maono tena? Na wengine wamediriki kuwa ni manabii, lakini ni manabii wa uongo, wakiona maono ya uongo, wakibashiri maneno ya uongo, wakiwaambia watu ni amani amani, na wala hakuna amani. Ndipo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nimekuja mahali hapa nikuambie, huwezi kuzungumza kwamba hakuna nabii au hakuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anasema naye. Mungu anadiriki kufikia hatua kuikuta anatimiza lile neno kwamba nitawainua wanyonge ili kuwaibisha wenye nguvu, na kujikuta akiwainua watoto wachanga na wale ambao unakuwa ukiwaza kwa ukubwa wa muda wa huduma walizokuwa nazo, na wala wasiwe na majibu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaona tuzidi kuona kuwa haya yanayoipata dunia sasa yalikumba wakati ule wa Eli, hali ya kukosa majibu, hali ya watu mpaka kujikuta wanadiriki kusema hakuna nabii. Haya yalikuwepo pia hata kipindi kile cha Eli, na uthibitisho ni hichi kitabu cha Samueli wa kwanza 3 na ule mlango wa kwanza na kuendelea. Maandiko matakatifu yakisema hivi kwa habari ya uthibitisho wa hichi ambacho kinaikumba dunia kwa watu kujikuta wanadiriki kutafuta neno la Mungu kupitia wale manabii ambao wamewazoea na ambao sio manabii wa Mungu wa kweli, na wakienda kwa wazee kutafuta mashauri na makuhani, sheria ikiwapotea hawana majibu ya kile ambacho kinaikumba dunia. Lakini tuone hata wakati ule Eli naye, wakati ulikuwa giza kwake asiweze kuona, ndipo Mungu alipomuinua Samueli ili aweze kuwajuza kile ambacho kinaikumba dunia hivi sasa. Basi ndugu mtazamaji, ukiangalia Samueli wa kwanza 3 mlango wa kwanza utaona basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Hapa tunaona ni mtoto. Ndio maana nimetoka kukuambia kwamba Mungu unafikia wakati anawashusha wenye jeuri, wenye kiburi, wale ambao mmewazoea wenye majina, na Mungu anawainua watoto wadogo ili kuwaibisha wenye nguvu. Ndio maana neno la Mungu linasema, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maanake hakuna kilichokuwa kinafunuliwa dhahiri. Na ndipo umejikuta unatamani kufika kwa watumishi manabii ili wakufunulie, ili wakuambie nini ambacho kinatokea sasa, nini kinachojiri wakati tunaoendelea wa usoni, lakini usipate mafunuo kwao. Lakini tunamwona mtoto Eli, mtoto aliyekuwa katika nyumba ya Eli akiweza kuamshwa ili aweze kupata tena majibu kutoka kwa Bwana ili kuwapa wale walio katika giza na wakiwa wanatazamia kwamba Eli labda ambao unayenisikiliza ndio mwenye majibu, ama yule ambaye anadiriki kuwa anawaza manabii wenye majina na watumishi wa Mungu na wazee wakiwaza ndio wana mashauri ya kuwashauri juu ya kile ambacho kinaikumba dunia na nini wafanye, na hiyo sheria imewapotea na mashauri yamewapotea wazee. Ndio maana tunaona katika neno la Mungu ikisema, bali neno la Mungu lilikuwa ni adimu siku zile na hapakuwa na mafunuo, na ndio wakati ambao umefika sasa. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata hawezi kuona. Hivyo tunaona leo hii hata watumishi wa Mungu manabii nao macho yao, ili hali ukiona wanaona, lakini wamepofuka, ili wasiweze kuona maono, ili wasiweze kubashiri mabashiri ya uongo tena. Ndio hichi ambacho tunaiona sasa. Kila mtu alikuwa anatamani kujua nini kinaikumba dunia sasa, nini kinatokeza, lakini wasijue yuko Eli ambaye Mungu anamsemesha, na tunavyozungumza tunazungumza kwa kile ambacho Mungu amenifunulia kama mtumishi wake. Hivyo tunaona macho ya Eli yalikuwa yamepofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Ni kweli inawezekana mtumishi wa Mungu unayenisikia ndo Eli wa sasa. Ni kweli taa unaona haijazimika, lakini mafunuo na maono ya kile ambacho kinaikumba dunia hauna. Ndio maana tunaona na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena huyu Samueli. Mara akasikia akaitwa mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana, alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado alijafunuliwa kwake. Hivyo na Samueli ulikuwa wakati ambapo neno la Mungu kabla ya kuamshwa na Mungu ilikuwa neno la Mungu alijafunuliwa kwake bado. Hata ndugu mtazamaji unayenisikiliza, na neno hili ambalo leo nakupa lilikuwa halijafunuliwa kwangu bado, lakini ulipofika utimilifu wa kwamba Mungu ana kusudi la kuwaibisha wenye kiburi na wenye nguvu, ndipo Mungu anapoona sasa ni muinue nani ili aweze kutoa tena mafunuo na kujulisha juu ya kile ambacho kinataka kuikumba dunia. Basi tunaona Mungu akamuita tena Samueli mara ya tatu. Ukisoma katika Samueli 3 mstari wa 8, Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Hivyo kila ambacho kitachotokea duniani juu ya hali ya ukiwa ambao utaikumba dunia, uchumi kuyumba katika ulimwengu wote, kila atakayesikia habari hizo masikio yake yatawasha. Hata tetemeko lililotokea Afghanistan, waliosikia masikio yao yamewasha. Hata hali ya ukosefu wa chakula ambacho unaikumba dunia, unaikumba Afrika, unaikumba bara la Ulaya, bara la Asia na maeneo yote ya ulimwengu, masikio yenu yametokea kuwasha. Wafalme wamedhoofika, wale ambao ni wataalamu wa mambo ya tiba nao wamedhoofika. Kile wanachotafutia ufumbuzi wa madawa juu ya kuweza kusuluhisha swala zima la tatizo la COVID-19, nao wamejikuta magoti yakigongana, yakilegea, na wakitafuta majibu wasiweze. Lakini Mungu alisema na Eli na akamwambia, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo atakayesikia masikio yake yatamuwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yote niliyoyasema juu ya kile ambacho Mungu alisema na Eli. Yamkini ndugu mtazamaji, Mungu amekuwa akisema na wewe Mungu amekuwa akizungumza na wewe kwa namna moja ama nyingine kwamba ugeuke, lakini usiweze kugeuka. Hivyo wakati Mungu atakapotimiza kusudi la hasira kali, ndipo masikio yako yatawasha na macho yako yatatoa machozi, kwa maana hakika Bwana amekusudia ukiwa duniani watu kujikuta wakiwa katika hali mbaya ya njaa, ya matetemeko, ya vimbunga, ya volkeno, ya kila adha ambayo imejawahi kuwaikumba wanadamu, ndio itakayowakumba wanadamu hivi sasa. Na uthibitisho, nikiwa naendelea kuhitimisha somo hili kwa habari ya watu kujikuta wakitafuta neno na wakijikuta wakisema hakika hakuna manabii. Nimekuambia umejikuta hata wewe unayenisikiliza, umejikuta wewe mwanadamu ukikiri mwenyewe kwamba manabii hakuna, na binadamu nao wakisema kwamba hakuna manabii. Lakini yuko Samueli ambaye Mungu amesema naye na amempa mafunuo juu ya kile kinachoikumba dunia. Ndio maana nimekuambia sasa hivi niko katika harakati za kuhakikisha vipindi vyote ambavyo sasa nimefikisha 103 na kuendelea, yote nikikujuza juu ya kile ambacho kinaikumba dunia mpaka wakati ambapo Yesu Kristo atakapokuja. Na ninahitimisha kwa kusema manabii wengi nao hujikuta wakisema hakuna mabaya na wala hakuna shida yote itakayotukuta, na huku tumetoka kusema mafunuo hayako dhahiri juu yao na kuwa maono pia yamewapotea. Na uthibitisho ni hichi kitabu cha Mithali, Mika. Ukisoma Mika 3, wakisema kuna amani amani, ili hali hakuna amani. Mika 3:6 na ule mstari wa 7 ikisema, kwa hiyo itakuwa usiku kwenu msipate kuona maono. Sasa hivi umekuwa usiku kwa manabii ambao huwa mnawatazamia na kuangalia kwa majina yao na vyeo vyao. Anasema kwa hiyo itakuwa usiku kwenu msipate kuona maono. Tena itakuwa jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Manake na mchana kule ambako walipasa wawaambie ili kuwe mchana kwenu, leo kumekuwa ni giza. Kwa maana kila unapokwenda ufike katika dhehebu ambalo unafikia kusali, unapotafuta namna upate majibu, unaona bado ni giza kwako. Ulitazamia mchana, unaona ni giza. Wamejikuta wakitaka kutoa mabashiri, nako kumekuwa ni giza kwao, wasiweze hata kubashiri juu ya kile kinachotaka kuikumba dunia. Ndio maana tunaona mstari wa 7 ukisema, na hao waonaji watatayarika, wale wanaoona kama mzee Eli alipojikuta na hawezi tena kuona, na hao waonaji watatayarika. Naam, hao wote wajifunikao midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Mungu. Hivyo lazima wajikute midomo yao imefumbwa, kwa maana hakuna jawabu la Mungu la kuweza kukupa we ndugu mtazamaji, la kuweza kukupa we mama, la kuweza kukupa we baba, la kuweza kuwapa wafalme wa dunia, ya kuweza kuwapa makabila yote ulimwenguni. Hivyo midomo yao wameifunika, hawana jawabu la Mungu. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nahitimisha kwa kusema mimi hakika nimejaa hukumu, ili nimuhubirie Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Na uthibitisho ni katika hichi kitabu cha Mika 3:8, nikihitimisha nikisema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimuhubirie Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Hivyo geuka hivi sasa, kwa maana nimekuja ili nikuhubirie kosa lako na dhambi yako, ili upate kutubu, ili mwana wa Adamu Yesu Kristo atakapokuja akukute uko tayari. Nimewekwa ili kuigeuza mioyo ya watu ipate kumwelekea Mungu na kuacha kuielekea dunia. Amen.